Yesu hajatuleta kwa bahati mbaya. Mungu anaifahamu dunia ilivyo, na ndio maana shetani alipotengeneza waganga, Yesu akaleta watumishi wake, akaleta watumishi, akaleta watumishi. Oh, shetani akatengeneza wachawi, Yesu akainua warokole, akainua warokole, akainua warokole, akainua warokole. Yaani mlokole, sikiza, sio tuzungumzie hapo mchungaji. Yaani mlokole ni zaidi ya mchawi. Hebu warokole simama, pigie Bwana makofi. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo, ruka ruka. Ruka ruka mahali ulipo mlokole. Hapana, ruka ruka kabisa. Ruka ruka, sio warokole wakae. Warokole wasimame. Warokole waruke ruke. Warokole waruke ruke. Warokole waruke ruke. Haleluya! Ah! Wakati shetani ajenda ya kwanza alipofika, alitengeneza wachawi ili waanze kusumbua watu. Yesu akasema sikubali, naenda kutengeneza wachawi wengine, wakaitwa warokole. Wakikaa pale, hata kama wachawi wako 10, lakini kwa mlokole mmoja wote chali.
Hey!
Unanielewa? Warokole ni maaskari wa Yesu, na warokole ni hatari kwenye ulimwengu wa roho. Labda ukimkuta mlokole wa mchongo, lakini ukamkuta mtu ambaye amemshika Yesu, nasema Biblia inasema wanakusanyana makundi makundi, wanakujia kwa njia moja, lakini mlokole akisema katika jina la Yesu, wanatawanyika kwa njia saba, wanatawanyika kila mtu mlango wake, wanatawanyika kila mtu upande wake. Warokole ni hatari.
Amen.
Amka, amka, usije ukasema tunapoteza muda. I say, tuliteseka bila, walitutesa, walitukandamiza. Namshukuru Yesu, tangu nimeokoka, waliokuwa wanatukandamiza sasa tunawakanyaga, waliokuwa wanatutesa sasa tunawatesa, waliokuwa wanatukalia sasa tunawakalia. Oh!
Hey!
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yesu la silaha.
La.
Amen. Mchawi ni mtu mbaya. Unaweza ukajenga nyumba yako mwenyewe, ukaweka marumari mwenyewe. Siku hizi basi tunaosema zuri ni msauzi eti. Ukapiga msauzi wako, ukasema mke wangu, naomba tuingie kwenye nyumba yetu. Unapotaka tu kuingia unakufa. Unanielewa? Unanielewa? Nyumba sijaingia, lakini unapotaka tu kuingia, kwa heri. Kuna watu mmejenga nyumba zenu ni za kwako, ndio tena ulipata pesa kwa shida, lakini unashindwa kulala. Kwa nini? Kwa sababu wachawi ni watu wabaya, yaani watu wabaya ni watu ambao hawataki uvae vizuri, ule vizuri, hata dagaa ikinukia nyumbani kwako, wachawi wanachukia, wachawi wanakasirika, watoto wakiwa na faulu masomo, wachawi ni tatizo kwao. Ndio maana unakuta tunakuwa na watoto wa ajabu ajabu, lakini nasema iko neema, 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 iko, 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 iko. Ah, tunafikiri kwa nini kuna watu ambao ni wao tu ndio wanafikishaga watoto chuo kikuu, ni wao tu.
Hey!
Unakuta kwenye nyumba yenu kuna mtu ni yeye tu, ni yeye tu, kila kitu ni yeye tu. Sio kwamba hamna akili. AMKA wewe, fufuka kwenye wafu, wameshakuua.
Hey! Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nasema tangia nimeokoka na mimi, kuna watu walikuwa ni wao tu, lakini sasa hivi wakisema hivi wanakuta na mimi nimo, wakiendesha gari wanakuta na mimi naendesha. Oh, haleluya!
Hey!
Wakifanya hivi naona fanya. Kwa nini? Kwa sababu wanatumikia ufalme mwingine, tunamtumikia Bwana wa majeshi, wa majeshi, wa majeshi, wa majeshi, wa majeshi, wa majeshi. Haleluya!
Wao wanajeshi, lakini sisi tuna majeshi, tuna majeshi, tuna majeshi.
Hey!
Haleluya, haleluya!
Amen.
Ndio maana mimi nisingekuwa salama kuhubiri hapa, lakini hapa ninahubiri, yako majeshi yanasubiri nimalize injili alafu yaende kwa jina la Yesu.
Amen.
Tuna majeshi.
Amen.
Halo, hakuna raha kuwa na Yesu, hakuna raha kama kuwa na Yesu.
Amen. Amen.
Mimi nimeingia kwenye nyumba nyingi, huwa ninasema mpaka leo naingia na kesho nitaingia, ambazo zingine sina kabisa, lakini watu hawalali, watu wanapita kwenye mazingira magumu. Na kwambia unaweza ukamuona mtu ana pesa lakini hana amani, ila Yesu peke yake ninayemsema yeye anatupa kumiliki, anatupa na amani. Mtu anaweza akawa na gari, lakini gari la moto linamuunguza, lakini gari la Yesu lina raha.